Hata hivyo, kwa kumsikiliza mdau huyu ambaye ni mkongwe nchini Plan International, tukaona iwe ni mwanzo wa kuweka maono ya pamoja kwenda mbele katika swala zima la management au la uratibu wa wadau nchini kwetu. Ukiangalia wadau, takwimu za hivi karibuni zinaonekana kati ya walioandikishwa 11,000, 50% kama 6,000 hivi ndio ambao wanaonekana wako hai. Kwa hiyo kuna wengine wanaanzishwa lakini wanashindwa njiani, taarifa hazifiki vizuri, inabidi kulitazama na kuhuisha taarifa zao haraka. Wadau hawa pamoja na kwamba wako wengi, lakini tunatakiwa kujua wangapi wanatekeleza afua gani. Kama tunaongelea afua ya mimba za utotoni, ni wangapi kati yao wako nchini wanatekeleza hadau hiyo, afua hiyo ya kupambana na mimba za utotoni. Lakini kama huyu anatekeleza masuala ya kuinua vijana kwenye kujiendeleza kiuchumi, ni wangapi wengine wa aina hiyo wapo wanatekeleza afua hiyo? Kama tunaongelea masuala ya ukatili yanazidi kuongezeka na wenyewe wanajikita kwenye kuimarisha kamati za ulinzi wa wanawake na watoto, ni wangapi wengine katika uwepo wa wadau hawa nchini wanafanya shughuli hiyo hiyo? Na je, wako maeneo gani nchini? Kwa sababu unakuta eneo moja lina wadau wengi sana wanafanya afua hiyo hiyo, eneo lingine halina. Haya ni masuala ambayo inabidi tuyafanyie kazi. Lakini mfumo wa taarifa ukoje ili tuweze kuzipata taarifa kwa wakati mmoja kutoka kwenye wadau wote wanaofanya kitu kimoja nchini, ni eneo ambalo pia inabidi tulifanyie kazi. Hivyo basi tukakubaliana tunapoenda kuanza mwaka wa bajeti mpya utakao, sasa hivi tuko kwenye kuandaa bajeti za mwaka 2022/23. Haya ni masuala mojawapo ambayo tutayaangalia ya kuimarisha uratibu. Tutakuwa na kikao tarehe 22 mwezi wa pili 2022 cha wadau kwa makundi ya mfanano, tunasema clusters. Clusters hizi zitatusaidia tukisema tunahitaji kupambana labda na kundi la watoto wa mtaani, au tunahitaji kuimarisha kamati za ulinzi wa wanawake na watoto ili kudhibiti vitendo vya ukatili. Kundi husika linakuja. Lengo la kuliita kundi husika linaloshughulikia na eneo hilo hilo moja, labda kuhusu maendeleo ya vijana, wanakuja kama jeshi moja, ni kuimarisha uratibu ili vile vipaumbele vya serikali vitakapokuwa vimewekwa pale mezani, lile kundi liweze kuunganisha nguvu zake za kimaarifa na rasilimali ili kulifanyia jambo hilo moja ambalo serikali imesema ni kipaumbele kwa mapana na kwa ukubwa na kwa kasi, ili kasi ya kulimaliza iwe kubwa zaidi. Hii tunasema ni kuimarisha uratibu wa wadau, uratibu unaolenga wangapi wanafanya kitu gani, wanafanya wapi, je, wako sehemu hiyo hiyo moja au na wengine waende maeneo mengine, lakini rasilimali zipi wanazo wote kwa pamoja ziwekwe mezani, walitazama lile jambo kwa umoja wao, wakienda kulishughulikia swala hilo, basi lishughulikiwe kwa mapana na uzito ili tatizo lipungue kabisa, badala ya nguvu iliyopo kuwa inasambaa sambaa kidogo kidogo kwenye maeneo mbalimbali, kasi ya kumaliza matatizo inakuwa ndogo. Na huu utakuwa ndio utaratibu wetu wa kuwafanya wadau wetu waimarike katika kushirikiana na serikali kuyaona mambo ya kipaumbele na kuja kama timu moja na kuyafanyia kazi.
Lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba Plan International pamoja na wizara tunaleta pamoja afua nyingine na mashirika mengine yasiyo ya kiserikali yanayofanya kazi katika sekta hii, tuweze kushirikiana kwa pamoja, tuweze kutengeneza lengo moja na mwelekeo mmoja kuhakikisha kwamba wote tunafanikiwa kwa pamoja. Lakini cha pili ni kuangalia jinsi gani ambavyo haya mashirika tunaweza tukajigawa kuhakikisha kwamba kila mkoa nchini na kila wilaya inapata huduma hii, kuweza kuhakikisha maendeleo yanakuwa ya pamoja na yanayofanana.
wa kujifunza kutokana na yale ambayo yamefanyika na mashirika mengine ambayo serikali inaweza ikaiga ama ikaboresha kuhakikisha kwamba tunakwenda katika mfumo mmoja. Na moja ya kitu ambacho waziri amesisitiza ni kuweza kutengeneza mitandao mbalimbali haswa ya TEHAMA ya kupeana taarifa haswa za ukiukwaji wa haki za watoto, masuala kama ya ubakaji, ndoa za utotoni, kuhakikisha kwamba tunayapunguza kwa kiasi kikubwa nchini.